Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua mkoani Tabora limewafukuza kazi wakuu wawili wa idara katika halmashauri hiyo kwa madai ya kuisababishia halmashauri hiyo hasara ya zaidi ya shilingi milioni 180. Waliofukuzwa kazi ni mtunza hazina wa halmashauri ya Kaliua Mwaram Saidi na mhasibu Yusufu Msangama, ambapo aliyekuwa mkuu wa kitengo cha ugavi Steward Eliaki amevuliwa madaraka. Mwandishi wetu Nico Mwaibale anaripoti zaidi kutoka mkoani Tabora.
Uamuzi huo wa madiwani umefikiwa katika kikao cha baraza la madiwani baada ya kupitia taarifa ya uchunguzi wa tuhuma za watumishi hao na kubaini uzembe na usimamizi mbovu wa idara zao uliosababisha hasara hiyo.
Maazimio ya waheshimiwa madiwani yametolewa kama ifuatavyo.
Akitoa taarifa ya hatua hiyo ya madiwani, makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo Ibrahim Kifoka amesema mtunza hazina na mhasibu wamefukuzwa kazi, huku mkuu wa kitengo cha ugavi akivuliwa madaraka na John Muhahule wa idara ya afya alisimamishwa kazi amerejeshwa kazini baada ya kuonekana hana hatia.
Lakini pia Bwana Steward Eric ambaye ni mkuu wa idara ya manunuzi, kutokana na makosa aliyobainika nayo juu ya uchunguzi wa tume, baraza kwa pamoja, huyu bwana ameamuliwa mtumishi huyu ashushwe madaraka na asiwe tena mkuu wa kitengo cha manunuzi. Pia kulikuwa na mtumishi Costa Mzanya ambaye ni mhasibu wa matumizi pamoja na John Mhalule ambaye alikuwa ni afisa afya wa kule Ulyankulu. Hawa watu kwa pamoja, baada ya uchunguzi, imebainika hawakuwa na kosa lolote. Hivyo baraza kwa pamoja limeweka maazimio warejeshwe kazini.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Haruna Kasele amesema hatua hiyo inalenga kurejesha nidhamu ya kazi na uadilifu kwa watumishi wa umma, huku mbunge wa jimbo la Kaliua Magdalena Sakaya akisema hawezi kuwavumilia watumishi wazembe.
Hatua tulizozichukua zipo kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sisi kazi yetu kwamba ni kuja kusimamia watendaji wanatoa huduma, na kama mtendaji anashindwa kutoa huduma, maana yake anakwamisha maendeleo, na mtu anayekwamisha maendeleo hana sifa ya kuwa mtumishi wa umma.
Sisi kama madiwani tukachukua uamuzi wetu ambao ni sahihi kwamba watu ambao wameonekana mtu ana makosa 7, kati ya makosa 7 ni moja tu ameonekana kwamba lina mashaka, mengine yote amekiri, na ni makosa ambayo yanaendelea kujirudia. Bahati mbaya sana ni makosa ambayo yanagusa fedha. Sasa tunajua kwamba shida kubwa ya Tanzania sio swala la makusanyo, vyanzo tunavyo, shida ni matumizi ya fedha ambayo tunayo. Kwa hiyo tukaona hatuwezi watu kama kuendelea kuwa nao. Kwa hiyo kwanza tumetoa fundisho, iwe ni fundisho pia kwa watendaji wengine kwamba kwa uongozi uliokuwepo sasa hivi sio uongozi wa ile business as usual kama ilivyozoeleka huko nyuma.
Kutoka Kaliua Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.